Bwana, hii ni Movich TV, usahau kusubscribe pale YouTube. Mechi imemalizika, Yanga anafuzu kwa kishindo baada ya kupata ushindi wa magoli 5 siku ya Max Day. Sasa nakuletea zile fakti tano, lakini msimu umebadilika na mimi nabadilika. Nakuletea sasa kwa design ya kuzungumza zaidi, au sio? Bwana, fakti ya kwanza ni tunaanza na mfumo wa mabadiliko hususan katika klabu ya Yanga. Eneo la fullback ameanza Kibwana Shomari, lakini fullback ya kushoto iko Kibabage, lakini katikati Baka ameenda kucheza na Mwamnyeto. Kuna tofauti kidogo kati ya game ya KMC na game ya leo, lakini hata pale katikati Jonas Gerald Mkude ameweza kubadilika. Sasa katika mfumo leo, kitu ambacho nimekiona cha kwanza kabisa ni namna ambavyo Yanga anaanzisha mashambulizi kuanzia chini kwenda. Wakati akicheza Mudathir na Aucho au mechi ambazo zimepita, tumeona Yanga wakianza katika ile robo amini theluthi yao ya kwanza kabisa, wanaanza katika watu wawili wawili watano wanasogea mbele. Kwa maana gani wawili? Ina maana wawili wanaoanza, anaanza labda ni Mwamnyeto na Job, wanakuwa wako hapo, lakini mbele yao kunakuwa kuna Yao na Lomalisa, then kunakuwa kuna viungo wengine ambao wako katikati watano. Sasa hapo Aucho naye anakuwepo, Mudathiri anakuwepo, Azizi anakuwepo, labda Max akianza naye anakuwepo, then na Morocco, then mtu mmoja anaanza labda ni Musonda. Lakini leo mwalimu Profesa Nabi ameweza kubadilika. Amebadilikaje? Namna ambavyo Yanga akianzisha mashambulizi wanakuwa watatu ya, then wanakuwa wanne, umeona, wanakuwa wako saba, then wanakuwa wawili mbele na mmoja, wanakamilika kuwa 10. Sasa utakuwa hujanielewa nini ambacho namaanisha. Ina maana wakiwa watatu, Diarra anapoanzisha mpira ana option tatu. Option ya kwanza anakuwa ni Mwamnyeto, option ya pili anakuwa ni Baka, lakini Jonas Gerald Mkude alikuwa anasogea naye, wanakuwa wale watatu pale. Jonas Gerald Mkude wanakuwa watatu. Kwa hiyo anaweza akaanza katikati, akaanza kwa Mwamnyeto au akaanza kwa Baka. Lakini hawa wanne wa mbele ambao fullback anakuwa ni Kibwana, lakini wa kushoto anakuwa Kibabage, then wawili anakuwa ni alikuwa anacheza Sure Boy, then anashuka kati ya Max au Azizi, inategemea na mmoja kwa sababu Yanga sasa hivi imebadilika, anacheza na namba 10 wawili. Kwa hiyo labda tuchukulia pale anaanza Max, Mudathiri, Max, Sure Boy, then namba 2 anacheza I mean huku Kibwana then na Kibabage wanne. Wawili wa mbele anacheza Moloko, anacheza na mwingine Azizi katika namba 10. Kama Azizi atashuka chini basi Max wanakuwa ni wale wawili. Then Koni Koni akiwa katika namba 9. Ndivyo ambavyo mashambulizi. Kwa hiyo system nzima imeweza kubadilika, style ile ya uchezaji, namna ambavyo mfumo wa mwalimu ulivyokuwa. Lakini pindi ambapo tunapoteza mpira, factor ya pili, Yanga wakiwa kwenye mpira, wakiwa wanamiliki mpira tunasema in possession, lakini isipokuwa na mpira off possession wanakuwaje? Wanakuwa ni 4-4-2. Ina maana Azizi na Konkon wako pale, then wao wanne wa katikati wanajirudi tena pale katika umbo lao kwa ajili ya kublock mpira eneo la katikati, lakini wakija chini zaidi mabeki wanne wanakuwa wanasogea pale. Ndivyo ambavyo mfumo wa leo umeweza kubadilika, na Kibwana ameweza kufanya kazi yake katika na mfumo huo, lakini Kibabage ameweza kufanya kazi yake, na mwingine ni Konkon ambaye leo ameweza kucheza na kupata ushindi. Sasa tukienda katika hiyo fact ya mfumo, lakini fact nyingine ambazo naenda kuizungumzia hapa, nini ambacho kimesababisha leo Yanga ameweza kuibuka na ushindi wa magoli 5? Cha kwanza ni Asas walikuwa wako compact sana katikati, walikuwa wako wengi. Wanapoanzisha mashambulizi yao au wasipokuwa na mashambulizi wanatengeneza mabeki watatu, lakini wakianzisha mashambulizi wanakuwa ni watatu nyuma. Then kuna wale I mean nazungumza wale viungo wao wawili, mmoja kwa anavaa jezi namba 5, mwingine namba 20, wanasogea pale juu, wanawalinda hawa mabeki wao, wanakuwa wanatengeneza shape la watu watano. Then kuna watu wanne, ina maana fullback wao walikuwa wanacheza wing back na fullback ya kushoto na ya kulia, then na wao viungo washambuliaji wawili na kule mtu mmoja. Kwa hiyo mwalimu Gamondi alikuwa anahitaji kupata ushindi ni lazima kupitia pembeni, tufungue tupate ile mianya, kwa sababu katikati wamejaa wako watano, lakini pembeni ukiangalia magoli asilimia yote ubora wake au walipoanzia ni huku pembeni kwa Kibwana, huku pembeni kwa mwingine nafikiri pia leo alitoa assist ambaye tunaweza kumzungumza Kibabage.
Tupite pembeni around the ball, kwa sababu tukisema tupite through the ball ilikuwa ni shida, tukisema tupige over the ball juu pia ilikuwa ni shida, kwa sababu Asas walikuwa wako wengi. Asas wameweza kufungwa kwa nini wameweza kufungwa? Kwa sababu moja, walikuwa wanatengeneza mashambulizi yao vizuri, namna ambavyo Asas walikuwa wanacheza kuanzia nyuma build up yao, lakini wakisogea katikati, tuendeleze mashambulizi, tuyatengeneze mashambulizi, tunasema progress na lakini penetration, tuweke yale mashambulizi, tupenyeze kwenye ile mianya. Wako wanafanya vizuri kwa kuanzia nyuma mpaka katikati, lakini mbele ndo tatizo kubwa leo Asas ambalo wameweza kulipitia, safu yao ya ushambuliaji mbele pale, kumalizia nafasi, kumalizia washatengeneza nafasi eneo la katikati, lakini mipira mingi ambayo ilikuwa inafika mbele walikuwa wanashindwa namna ya kufanya kumalizia finish zone ile, katika finish zone kumalizia ntufunge ndio ilikuwa ni tatizo kubwa. Tatizo kwa nini? Kwa sababu walikutana na beki imara kutoka Dar es Salaam Young Africans, Baka pamoja na mwenzake Mwamnyeto, hususan Baka, namna ambavyo alikuwa ni mzuri sana katika mipira ya vichwa. Kwa hiyo wakijaribu kupiga over the ball, Baka yupo anaenda, tupige through the ball katikati pale yupo Mwamnyeto, lakini yupo Gerald Mkude ambaye alikuwa anawalinda sana fullback. Kwa hiyo kimfumo na kitaalamu namna ambavyo wameweza kukosea na namna ambavyo wameenda kupatia. Sasa Yanga wanaenda na spirit ya kushinda magoli. Timu inapotengenezewa spirit ya kushinda magoli mengi, ndivyo ambavyo chachu na ubora zaidi unazidi kuongezeka katika mechi ambazo zinafuata. Mechi ya kwanza KMC goli 5, mechi ya leo goli 5. Tutegemee magoli mengi zaidi kutokana na ile spirit, namna ambavyo timu hata za Ulaya zinavyocheza. Mtu akishaanza kufunga kuanzia mchezaji mmoja mmoja, wanakuwa na morali ya ushindi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Hayo ni machache, usisahau kusubscribe pale YouTube Movich TV, then tunaendelea na kufanya na tathmini nyingine. Naitwa Movich hapa Mwani Selinga. Halo.